Kitu gani cha kijinga au cha ajabu sana umeshawahi kufanya kwenye mahusiano? Ndio hicho tunaongea. Mwanne, kipi yani vurugu mechi umewahi kufanya kwenye
Yaani mimi nilifanya mie bwana, niliwahi kufanya kitu cha kijinga, lakini baadaye nikasema "Ah, kuku wangu mwenyewe, kwani nilimshikia manati? Si angerudi tu mwenyewe."
Eh. Eh.
Wakati niko na ujauzito wa miezi 7 nilienda kufanya fumanizi moja la hatari.
Hii ya nani?
Ya mwanzo Babu Ali pale Magomeni pale Fundikira pale.
Ya mwanzo. Okay, Babu Ali. Ehe.
Mpaka eneo la tukio nalikumbuka.
Kuna saluni moja ya kiume upo, kuna sehemu kijichumba kile cha scrub.
Mm. Mhm.
Ehe.
Simalize utamu, napenda umbea, waangalie.
Tunasikiliza. Tunasikiliza.
Ndio nilienda kufanya fumanizi moja la hatari, nimeenda pale na mimba miezi 7 na miasi langu makeup hapo.
Ulikuwa na mimba hapo. Mhm.
Nikasema mwanaume anachezea, nimesikia na mwanamke pale.
Wewe ulijuaje kama yupo hapo saluni?
Mimi sina ma FBI na majeshi kila upande.
Eh.
Kwa nishapanga vitu vyangu hapa, nikamwambia oya tayari huko.
Mm.
Mimi nikaenda pale.
Mhm.
Kaona pale, la kumbe mimi nafanya single kila siku huku na hujafanya scrub ya nini?
Eh. Kwa hiyo ukafanya fujo pale.
Na tumbo lako?
Mawe kama yote.
Eh.
Baadaye nikasema da, lakini hasira hasara. Basi nikatulia.
Mm.
Kuku mwenyewe alivyorudi bandani, kapiga magoti, mambo yakaisha.
Aha. Sarah, kitu gani cha kijinga umewahi kufanya kwenye mapenzi?
Mi sijui nilikuwa ni bado ni siwezi kusema nilikuwa nampenda, lakini unajua una ile stage unakuwa msichana kama sijui unatoka kwenye ndio upo kwenye teenager ile, unajua zile crush crush. Nilikuwa nampenda sana huyu kaka. Sasa mama yangu akaanza kuona huyu anaanza kukua, vitu vinawashawasha, simuelewi mienendo yake. Kuna huyu kaka nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku akamtuma house girl, akampa kikaratasi, tukutane sehemu fulani. Tulikuwa tuna chemba yetu nakutana naye nyumbani, ndio nimerudi likizo hapo. Nikiangalia usiku Bimdashi kalala chumbani. Getini siwezi kutoka, sema nikafungua geti nikaondoka, siwezi kutoka. Kwa hiyo nilichofanya nikaenda kumwangalia mama kama kalala. Kalala, nikafunga, nikanyata kipolepole, nikatoka mpaka nje.
Mm.
Geti limefungwa. Nafanyeje? Aisee, nakumbuka ile siku niruka ukuta.
Mm.
Niruka ukuta kutoka, nikaruka ukuta kurudi. Sasa ile kurudi tulikuwa tunafuga mbwa.
Mm.
Mbwa yule mbwa sio mimi nakaa boarding, hajanizoea bado harufu yake vizuri. Sasa ile kurudi usiku niruke ukuta, nirudi nyumbani, kwani mbwa sitaki kuniattack.
Mgeni. Na hapo kwenye habari ya mbwa hapo mimi sitaki kusikia.
Mm.
Nilikamatwa vibaya. Wewe unaruka ukuta, unatoka wapi?
Mm.
Nakwambia nibaki nimegenda, ulienda wapi? Nakumbuka ile siku nilichezea mikanda.
Mm.
Ya suruali au mikiataa.
Kama yote. Nilipigwa na mbibi.